Siku ya Wokovu, kipindi cha neema, sehemu ya 4. Neno letu la msingi asubuhi hii linatoka kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza aya 78 hadi ya 79 na kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 16. Kwenye Injili ya Luka sura ya 4 sura ya kwanza aya 78 na 79 inasema, kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambao kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Naomba turudie. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambao kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Barabara kuu inayotumika ni ya rehema. Haya yamefanyika kwa sababu ya rehema za Mungu wetu ambao kwa hizo, hiyo barabara ya rehema, hiyo njia ya rehema, mwangaza utokao juu umetufikia. Kilichosababisha Mwokozi ashuke, huu mwangaza ushuke, nuru ishuke, ni kwa sababu ya rehema za Mungu wetu. Ndiyo barabara kuu iliyosababisha. Ni kwa njia ya kurehemiwa, ni kwa njia ya huruma iliyosababisha mwangaza utokao juu, Kristu Yesu Mwokozi wetu, Neno aliyejifanya mtu, aliyefanyika mwili, akaja akakaa kwetu, akaacha umungu wake. Ni kwa sababu ya barabara hiyo iitwayo kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Alafu kwa sababu ya mwangaza huo umekuja kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti. Kuna wengi wetu tumepata nuru, tulifikiri ni kawaida. Kuna wengi wetu Mungu ametupa ile nguvu kutoka gizani kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti. Giza, giza, hakuna kinachokwenda, lakini ile nuru inakuja kuangazia gizani, kama Paulo na mimi tulivyoangaziwa gizani, kutoka giza ikaingia nuru. Na uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni kifo. Tumekaa kwenye kifo, tumekaa kwenye kifo, kwenye mauti, kwenye kushindwa, vitu haviendi. Kuna kanuru kamekuja, hiyo nuru imeshuka, na baada ya kushuka na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Kwa hiyo still ule mwangaza ulioshuka kutoka juu unaendelea kuiongoza miguu yetu. Sehemu hiyo ni ya Luka sura ya kwanza aya 78 na 79. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya 15 hadi ya 16 inasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukua na nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Manake yule aliyetuangazia katika giza na uvuli wa mauti, hatuna kama huyo anayeweza kuangaza kwenye giza na uvuli wa mauti. Bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa nini alijaribiwa? Kwa sababu aliletwa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Wito wake, makusudi yake ni kwa ajili yetu. Ndio maana akasema, kwa sababu hiyo nalikuja ili kuziharibu kazi za shetani. Nalikuja ili wawe na uzima, wakiwa nao wawe nao kamili. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10, akitangulia kusema kuwa mwivi haji ila aibe, achinje na angamize, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao kamili. Ndio huu sasa wa kutuangazia sisi katika giza na katika uvuli wa mauti. Nataka niyaweke haya kwa wazi kabisa ili tuelewe kabisa siku hii ya wokovu, siku ya wokovu leo Jumamosi, siku ya wokovu leo Jumamosi ya tarehe 25, ya tarehe 25 ni siku ya wokovu, ni siku ya wokovu, ni siku ya neema, na ni kipindi cha neema ambacho kanisa, mama kanisa ametupa kwa hizi siku 40 ili tutembee kwa marefu na mapana, tukijua kabisa hii barabara kuu kama unavyosikia ni barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam, ni barabara kuu ya kwenda Arusha, ni barabara kuu ya kwenda Mwanza, ni barabara kuu ya kwenda East Africa, ni barabara kuu ndo hii ya rehema iliyoshuka kutoka juu, ambayo imekuja kwa kila mmoja wetu ambaye ni Kristo Yesu. Basi na tukikaribie kiti cha rehema. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatumia hili neno na anasema, na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa ujasiri, ili tupewe neema, ili tupewe rehema, tupewe rehema tunapokaribia hiki kiti na kupata neema, msaada wa Mungu wa kutusaidia wakati wa mahitaji. Yote yanaanzia barabara kuu itwayo rehema zitokazo kwa Mungu wetu, na tutaendelea kupanua wigo huu kwa mapana kabisa. Rehema hizi ndizo zinazotutoa kwenye mila na desturi. Rehema hizi ndizo zinazotusamehe dhambi. Rehema hizi ndizo zinazotuletea huruma kuu ya Mungu, kwa sababu kuna hii barabara kuu itwayo rehema, kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Kati ya njia za Mungu ni njia za rehema. Kati ya njia kuu za Mungu ni njia za rehema. Kati ya njia zake kuu, afanya njia pasipokuwa na njia. Mojawapo ya barabara ya Mungu, njia ya kupita ni ya rehema. Kuna barabara special inaitwa ya rehema za Mungu wetu, ndiko huku tunakokwenda. Na kati ya viti, maandiko yanasema kuna viti vya enzi, lakini kuna hiki kiti kinachoitwa kiti cha rehema, na anasema tukikaribie kwa ujasiri mkuu. Hiki kiti cha rehema ni Yesu Kristu wa Nazareti, ni Yesu Kristu aliyemwaga damu yake, ni Yesu Kristu anayetuita leo siku ya wokovu, leo siku ya neema. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tupokee neema, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, kwenye kazi, kwenye biashara, kwa watoto, kwenye ndoa, na kututoa katika giza. Giza, unajua uko gizani, ni popote pa kwenda, umekaa gizani, hakuna kinachokwenda. Na katika uvuli wa mauti, manake uko kwenye mauti, uko kwenye mikono ya adui. Roho ya mauti imetawala, giza limetawala. Na unajua kwenye giza ni kupapasa papasa, hujui ni wapi unaelekea. Ni unaanguka, unakwazika, unaanguka, hakuna kinachokwenda. Kwa nini? Kwa sababu tuko gizani. Wapendwa wanafamilia, alfajiri hii, asubuhi hii, tukikaribie hiki kiti cha rehema. Ulipo popote Tanzania, uko East Africa, uko sehemu yoyote Afrika, uko Ulaya, uko Australia, uko Amerika, tuingie magotini kwa Mungu kwa ajili ya hiki kiti cha rehema. Ni siku ya kwenda kwenye hii barabara ya kiti cha rehema. Tuombeane asubuhi hii, mwamini Mungu, tuombeane, tunyanyuane, hasa kwenye kupokea rehema ya kututoa gizani na katika uvuli Wa mauti. Amina. Mauti. Amina.